Mfano rest in peace kwa Kanumba, Ray, kipindi hicho wakina Lulu, wakina Wema, lakini sasa hivi mwenye jicho, mwenye kutazamwa zaidi ni producers. Ndio maana sasa hivi ukiangalia ushindani mkubwa unaoshindanishwa ni Lamata, Abdul Hector, kwamba Kombolela Jua Kali, lakini pia utamwona Azizi anaapia. Kwa hiyo maproducer wamekuwa na nguvu kuliko wasanii. Katika hao watatu, wewe kwako nani unamuona ni game changer?
Mi nadhani wote wanafanya vizuri. Mtu ambaye sijafanya kazi labda Abduli, lakini wote hao wawili Lamata amefanya kazi, Azizi, lakini Abduli ni mtu wangu wa karibu sana na tunaongea sana, na uzuri kipindi afunga ofisi yake ilikuwa karibu na ofisi yangu kule.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana, tembeleana, tunashauriana, lakini vile vile nikutana naye Azam baada ya kufanya kazi ya fundi, nikutana naye Azam.
Mm.
Kwa hiyo tuna vitu vingi tunaongea na wote wanafanya vizuri kwa nafasi yao.
Mm. Mm.
Azizi anafanya vizuri kwa nafasi yake, Lamata anafanya vizuri kwa nafasi yake, na Abdul Sanga pia anafanya vizuri kwa nafasi yake. Mimi kwangu wote naamini wanaburudisha Watanzania na kazi zao zinawafundisha na zinaelimisha zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
For now. Unajua mimi nampenda sana Duma. Duma ni mtu ambaye anasema ukweli sana. For now, tuna Kombolela, tuna Jua Kali, tuna Hubab. Unapewa karakta. Unaambiwa sasa chagua katika hizo tatu, moja ungependelea ucheze kwenye ipi? For now.
Of course, sasa ukizungumzia Duma ni msanii ambaye anagawanyika.
Mm. I know.
Yes, so mara nyingi msanii achagui pa kucheza.
Mm.
Producer au mwandishi au director ndio anamwona msanii. So wao wakinichagua mimi popote mimi napita.
Mm. Mm.
Kwa sababu nakupa tu siri ndogo.
Mm.
Kwenye series ya Fundi Duma sijavaa suti wala sijavaa shati zuri. Sijapaka black ya nywele wala kunyoa wala kupaka mafuta kwenye mwili wangu kwa muda wa miezi 6 ili ngozi ichoke ili iendane na story ninavyotaka.
Mm.
Ukiangalia series ya Fundi nimekaa miezi 6 bila kupaka mafuta, bila kupaka losheni, bila kupaka sublack, bila kunyoa.
Mm. Noma sana.
So unaona kabisa huyu mtu kweli amechoka total.
Mm.
So hiyo ni character ambayo nilikuwa sijawahi kuifanya katika maisha yangu, lakini ni experience kupitia hiyo.
Mm.
So kama producer au shabiki au director anaona kabisa uwezo wa huyo mtu ukoje, amesacrifice kiasi gani kwenye industry.
Mm. Mm.
So tukija siri ya Mtungi, nimecheza kama muuni na protect my young brother, si ndio?
Mm.
Na protect mdogo wangu, si ndio?
Nakumbuka. Mm.
Umeona character ambayo nilikuwa naumia jinsi gani mdogo wangu sitaki afanye upumbavu, yani mtu anaona kabisa uwezo wa mtu.
Mm.
Tukija kwa Lamata ananipa kazi inaitwa Wake Up. Sawa? Nilicheza Brazameni kabisa, nileta tough run kabisa, nilichukua mke wa kakaangu kabla siku moja kabla ya ndoa nikapita naye kama upepo, alafu nikaamsha.
Mm.
So umeona character tofauti.
Okay. Mm.
Kija kwa Azizi nilifanya naye Uber 2017.
Nakumbuka.
Umeelewa?
Mm.
Waliona uwezo wangu na character ambayo nimecheza. Kwa hiyo nimekuhadisia hapo Duma wanne tofauti.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo producer na director wao wataangalia wapi Duma anafaa. Kwa mimi katika hao watatu siwezi kuchagua mikazi ya kufanya nao, lakini yote naweza kufanya kazi.
Okay. Condition gani Duma akiziona kwenye mtu akimletea deal la kucheza kwenye kazi yake hawezi kufanya? Condition gani akiziona akiletewa kwamba hii mimi siwezi kucheza, siwezi kufanya kwa sababu kuna condition ambazo umeniletea?
Kwa nilipofikia tayari na misingi na condition kubwa zaidi kwangu, hela sio deal.
Mm. Okay.
Yani usije ukasema Duma na nataka kupa hela nyingi shilingi ngapi nikulipe ili ucheze. No. Cha kwanza ninachoangalia hiyo kazi, story. Je, mimi na fit kwenye hiyo story?
Mm.
Hiyo story itanipeleka wapi?
Mm.
Itaniongezea mashabiki au itanipotezea? Lakini pia cha tatu naangalia production inayoshoot. So ni kitu very important ambao watu wengi wafahamu.
Mm.
Sometimes tunakuwa na product nzuri lakini the way imeshutiwa, quality, kila kitu inakuwa kibovu.
Mm.
Mimi ni producer, director, naandika, najua vifaa, najua kamera, najua lens, najua vifaa vya sauti, kila kitu nimesoma, najua.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu kunishutisha movie kwa vitu vya kuungaunga. Kwa maproducer wengi wakija kila vitu vya kuungaunga sifanyi. Hata kama ukiwa na hela shilingi ngapi. Kwa sababu gani? Utanipa milioni 10 au 20 leo, lakini kazi ikija kutoka mashabiki nimepoteza wote. Ile milioni 10 au 20 yako haitofanya nirudishe wale mashabiki ambao nimewapoteza.
Mm.
Kwa hao ambao niko nao natakiwa niongeze wengine, sitakiwi kuwapunguza. So mimi natakiwa nijiprotect, ni protect my brand.
So lazima niangalie hivyo vitu. So mimi kwangu cha kwanza, pesa sio mchongo. Mchongo hiyo kazi ninayofanya itanipeleka wapi, itaniongezea nini?
Okay. Umefanya kazi nyingi sana, lakini we ni mtu ambaye kama ulivyosema kila karakta ukiwekwa na umetoa mifano unafanya vizuri tu kwa condition yoyote kutokana na jinsi ambavyo naamini producer na kila kitu. Kwenye hawa mabest actress ambao turudi nyuma kidogo, sababu ya generation ya sasa hivi haijazalisha watu wengi wakawa wakubwa kama wakina Wema, wapo tu size ya kati tu yani.
Hawana power, hawana power.
Like kwa nyuma Duma yuko flexible kucheza na nani zaidi? Wema, Auntie, Irene Paul, Kajala.
Wote. Wote nafanya nao kazi wote. Mtu ambaye sijafanya nafasi kucheza naye labda ni Wema.
Okay.
Wema sifanya naye kazi, lakini ni mtu wangu wa karibu sana, mshikaji wangu sana, na tulikuwa na mpango kufanya kazi, ila mambo yakawa mengi hapa na pale, lakini mshikaji wangu ambaye sijawahi kuigiza naye, lakini shafanya vipindi tofauti tofauti kama kipindi chake, tupo comfortable sana.
Mm. Mm.
Wewe nafanya naye kazi, wewe ushafanya naye kazi, Wolper nishafanya naye kazi, wengi nafanya nao kazi, wengi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nagawanyika, nafanya kazi na msanii yoyote kwa sababu tayari na experience na hii kazi, kwa nikijua character yangu ni fulani, natakiwa nione hivi, so naanza kutengeneza chemistry.
Mm. Mm.
So wengi na chemistry nao kwa sababu tunaheshimiana sana, tunapendana sana, kwa hiyo ni watu ambao sina shida nao kufanya nao kazi muda wote, saa yote.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi kumbuka nilishapelekwa Kenya, msanii wa Bongo peke yangu.
Mm.
Umeelewa?
Nakumbuka ya.
Lakini nilifit na nikafanya vizuri, nilitengeneza chemistry na watu kwa muda mchache na tukashoot. So hiyo experience inayo.
Okay. Okay. Generation ya sasa hivi tuwape advice, tuwashauri hapa ili wakae sawa. Tumekubali kabisa kwamba mpaka walipofika sasa hivi hawajafika hata ile robo ya vitu ambavyo, yani ule ukubwa ambao wamefanya kina Wema. Nini ambacho unaweza kaambia?
Mi nadhani generation ya sasa wanafanya vizuri sana.
Mm.
Walichokosa ni promotion.
Okay.
Wamekosa promotion sana, na wao wenyewe wengi hawajui jinsi ya kujipromote, hawana mbinu za kujipromote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia hawajakutana na kazi za bumper to bumper.
Mm.
Namaanisha shida kubwa ya character wengi wa sasa wameshindwa kukua au kusimama kuwa strong kwa sababu wanaanza kujulikana kwenye series hiyo hiyo moja, unawajua series hiyo moja, yani character ni hiyo hiyo hata miaka mitatu minne mitano.
Mm. Mm.
Lakini zamani ya akina Uwoya, akina Wolper, akina Welu walikuwa wanacheza character tofauti, filamu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa leo unamwona huku, unamwona huku. Kwa hiyo kama hujampenda huku utakuja kumpenda huku, kama huku umeelewa, anachota sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Lakini pia kulikuwa na uwezekano mkubwa kazi inapotoka kupromotiwa na mtu yoyote kuweza kuiangalia kwa wakati. Kwa maana gani?
Mm.
Wasanii wengi wa sasa hawatoki kupitia filamu, wanatoka kupitia series. Series zote hizi si kila mtu ana access ya kuziona.
Okay.
Umeelewa? Kuna mwingine kingamuzi hichi anacho, kuna huyu ana, amjui character.
Nishakuelewa. Mm.
Umeelewa? Kwa huyu kukua kwa pamoja ni ngumu. Utanadisia character ambaye hivi ipo TV gani? TV fulani anabamba sana, simjui tu, nianze kwenda kununua, si nifunge. Lakini zamani ilikuwa DVD kabla haijatoka TV zote, magazeti, hivyo ikitokea mtu anataka kuiangalia, akiangalia atamaki character gani imefanya vizuri. Sijui umeelewa vizuri. So shida kubwa sasa hivi wasanii wengi tunawaona kupitia vingamuzi fulani, ambao vingamuzi hivyo si kila mwenye Mtanzania anacho.
Mm.
Kuna wengine kingamuzi kingine, wengine kingamuzi hiki. Kwa hiyo kila mtu anadili na karakta wake. Ndio maana karakta anashindwa kupata nguvu ya watu wote.
Okay.
Yes.
Noma sana. Kuna mwaka huu hakuna tuzo za filamu mpaka sasa hivi hazijafanyika. Nisiseme hakuna. Wakati wana introduce tuzo kwa miaka ambayo tuzo zimefanyika, nadhani mpaka mwaka jana ilifanyika. Kuwepo kwa tuzo kuliongeza chachu ya ukuaji wa kazi za filamu, au kwa sababu baada ya pale malalamiko yalikuwa mengi, huyu ana deserve kupata, huyu ana deserve. Wewe kwako uliona vipi? Ilikuwa noma, imesaidia au iliongeza matatizo?
Mi naamini Yoyote anayeanzisha tuzo ana lengo ya kuiua industry wala kumuua mtu fulani. Lengo lake ni kuhakikisha inakuza na inafanya watu wafike sehemu fulani. So kwa hiyo ikitokea kama kuna changamoto, basi imetokea tu, haina haja kuwahukumu, na naamini kabisa waandaaji wa aina yoyote lengo lao ni kukuza. Kwa kama kuna sehemu kumeona changamoto, ni jukumu lao kurekebisha ili mradi next time wanaporudi waje kwenye mifumo mizuri ambayo kila mtu atakuwa na power na amani na kile ambacho kinafanyika.
Okay. Tokea tuzo ianze sijaona Duma akipewa tuzo. Duma sio mtu noma, kipindi chote hajafanya vizuri. Duma akujirejista kwenye tuzo. Hebu waambie Watanzania nini ambacho kilitokea?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sina tuzo. Hilo nalo namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kupaniki. Na kwa Bongo Bongo nimeshiriki tuzo 3 tu. Baada ya hapo nilisema stop, sitoshiriki tuzo yoyote. Sio kwa ubaya, ndio maana sijawahi kubeza tuzo ya mtu yoyote, sijawahi kubeza.
Sio kwa basa, kwa nini sasa?
No, my perception. Hayo ni maono yangu. So mimi naipigania career yangu mpaka nimefika hapo, najua. So napoona sipaswi kitu fulani kufanya, basi sipaswi kushawishi na wengine wasifanye. Ndio maana hata hizi tuzo unaona kuna vikao vyao naenda, na shauri nafanya, lakini mimi na kama unakumbuka tuzo za mwaka juzi nimeingiza wasanii wangu na filamu nilipeleka ya kwangu na ilikuwa kwenye kumi bora ile ambayo ilifanyika Mbeya kama unakumbuka. Nilipeleka mpaka wasanii wangu walienda mpaka Mbeya.
Nakumbuka.
Mimi nashiriki kila kitu. Mimi napoona kuna kitu changu mimi binafsi yangu, sipendi kusambaza sumu kwa wengine, ni kitu kibaya sana. So mimi binafsi kwa sababu naangalia career yangu wapi nataka kwenda, nini nataka kufanya, tuzo kwangu mimi ni kitu cha ziada. Lakini cha msingi ni kuhakikisha nafanya kazi nzuri kwa Watanzania, nawaburudisha, napata kipato, maisha yangu yanaendelea, nafanya kazi na watu wengi tofauti tofauti, nafikia malengo yangu, nasonga mbele zaidi. Kwa sababu naweza kupa mfano hai. Kuna wasanii sasa kutaja majina yao, lakini kuna wasanii wana tuzo zaidi ya 20 30 huko mtaani leo hawajulikani. Lakini mimi Duma ambaye sina tatizo moja niko hapa leo. Sina maana watu wasipambanie tuzo, pambanie tuzo wanapoona, lakini unapotaka kufanya jambo lako lolote, sawa, hakikisha usisambaze sumu kwa wengine. Ni kitu kibaya sana.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Noma sana, noma sana. Turudi kwenye family. Namuona mtoto wako hapa. Mara ya mwisho birthday yako wakati unajiwish uliweka numbers kwamba nina 42, 41.
41.
Watu wanaficha sana umri wao, lakini wewe umekuwa uko open sana.
Yeah, of course.
Lakini ule ndo umri wako kabisa.
Yes, of course nimezaliwa 84 mwezi wa 9 tarehe 30. Hiyo ndo namba zipo kwenye cheti changu za kuzaliwa. Kwa hiyo mimi na feel proud kuonekana na umri kubwa kwa sababu kila inapoitwa leo nazidi kujiona nazidi kuwa mdogo. Kwa sababu nikijiangalia maisha ambayo nilipitia, picha zangu za zamani najiona nilikuwa mzee zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo ninavyofeel kuwa na miaka mingi lakini bado naonekana mdogo na sikia furaha. Lakini narudia tena neno langu kwa mimi si miongoni mwa wasanii wanaopenda kufeki. Mimi mtu akifeki hata akiwa mshikaji wangu, urafiki utaisha.
Okay.
Sipendi kufake life. Ndicho ndo kitu ambacho, kwa hiyo sina haja ya kuwadanganya Watanzania ili iweje. Nikiwadanganya napata nini? Yaani wadanganya miaka 13, 12 ili iweje? So mimi ni Duma na miaka 41, nimetimiza siku ya tarehe 30 mwezi wa 9, siku ya Jumanne. Yeah.
Duma Kikongwe bwana. Huyu ni mtoto wako wa kwanza huyo, eh?
Huyo wa pili.
Wa pili.
Wa kwanza nilidhulumiwa.
Kivipi?
Si nilidhulumiwa tu. Nilikuwa sina mtonyo, nikaonekana namna gani utakamsha na mtoto.
Hebu tu share experience wengine nao waweze kuescape.
No, in short tu, familia ambayo walikuwa wamepata nao mtoto walikuwa wahitaji mimi niigize.
Okay.
Kutokana na mambo ya dini zao, walikuwa hawataki mimi niigize. Kama wanahitaji kuendelea na mtoto wao, lazima mimi niache kuigiza. Kumbuka nimeshasaini mkataba wa Siri ya Mtungi 2013 hiyo, pata mtoto wangu wa kwanza. Nikamwambia haitawezekana. Mimi kuigiza ndo maisha yangu, na hii Siri ya Mtungi naona kabisa ile ni tobo, siwezi kuliacha. Kwa hiyo mtoto akachukuliwa na msichana ambaye nimezaa naye, wakapelekwa Mwanza huko makazi mapya siwajui, wakablock familia yangu yote, na mpaka leo mtoto wangu sijui alipo. So niliporudi kwa marehemu mama yangu nikamweleza situation nzima, akasema hivi, mbaya zaidi kwa mtoto wa kiume kukataa mtoto na kuto kumhudumia. Wewe ulimpangia nyumba ukampa furniture zote na ukaona hudumia, na wao ndio wameondoka na furniture zote, wameondoka na mtoto. Just bullshit.
So niliumia, lakini nikaachana nao, nikaendelea kufanya. Kwa hiyo nimefanya Siri ya Mtungi season 2 yote mimi na maumivu. Baada ya kumaliza Siri ya Mtungi, baada ya wiki moja 2013 hiyo, mamangu kaanza kuumwa. Aliumwa 2 weeks, baada ya hapo akafa. Nakumbuka kwetu mimi nimezaliwa peke yangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikana maumivu ya kuto kumuona mwanangu, kumpoteza mama yangu. So mimi 2013 ile ilikuwa ni maisha magumu sana nimepitia. Sana sana. Kwa hiyo hiyo ndio kwa huyu wa pili ana miaka 4 ametimiza tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu. Huyu hapa anaitwa Teresa.
Ndo Teresa.
Teresa.
Kwa kwanza yule, wa pili Teresa. Da, pole sana mwanangu, pole sana. Shemeji sijamuona hapa.
Amesafiri lakini anarudi very soon.
Okay.
Yeah.
Lakini tulianza kwa mbwembwe kaka.
No, of course mimi sijaanza kwa mimi nilikuwa introduce tu mwanamke sema nyinyi mkono mnakuwa mbwembwe. Mimi kwangu hajakuwa mbwembwe. Yaani kumintroduce huyu ndio mke wangu mtarajiwa ni mbwembwe.
Mimi naamini moja kati ya wasanii ambao wanajua kupromote vitu vyao. Ah, we baba una promote.
Kwa nini?
Unajua ilifika kipindi hadi mimi nilikuwa natamani shemeji kweli ni hivi hivi kwenye picha au live naye yuko tofauti.
Amna ipo noma tu. Mimi sina makuu. Narudia tena mimi si fake life.
Okay.
So hata yeye sio mtu kufake. Angekuwa mtu wa kufake wala asingekuwa na nafasi.
Ukasema umeikuta kaka.
Yeah, of course. Silitoa. Nakumbuka wambea wengi wanaaminigi kuwa msichana labda ukimintroduce wanatafuta picha zake zamani, labda alikuwa anafanya mambo ya pumbavu pumbavu huko, labda alikuwa na danga afanya nini, wakatafuta we
Kakosa.
kimya, wakakituliza nyumbani. Yes.
Kwa umeitoa sasa hivi kakaangu.
Of course mi sina pressure, mi wasibahatishi life.
Ndoa lini sasa?
Ndoa ilitakiwa ifanyike mwaka jana, lakini kutokana na mazingira ya kifamilia, na familia mbili Bongo na South Africa. So mara nyingi na South Africa kuna vitu tunaweka sawa.
Yeye ndo ana familia mbili.
South Africa na kwa hiyo kuna vitu tunaweka sawa hapa, vitakaa sawa. Tutawataarifu tena.
Nikasikia kaka umefuata mchele pale.
Watu wanasema kwa kuna hela. Ana njaa, lakini vile vile hata mimi sina njaa bro. So mtu ambaye labda nimepauka, sina njaa. Shukuru Mwenyezi Mungu, sina kikubwa, lakini hichi Allah hicho nijali namshukuru. Yes.
Unajua kupoint kaka eh.
Kwa nini?
Bana, turudi kwenye vitu vingine. Tumeshazungumza yetu, tumepiga story nyingi sana. Hii inaitwa Batani. Wewe ni msanii wa kwanza kwenye kiwanda cha filamu kupiga story. Nikasema siwezi kuanza Batani nikaenda kwenye sekta ya filamu nisikutane na ndugu yangu Duma. Bana, inaitwa Batani, mimi naitwa kaka mkubwa wa kiongozi, inaitwa Clown TV.
Long time.
Ndio sehemu pekee ambayo tutapiga story na Duma. Bado hatujamaliza hapo eh.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Duma ni moja kati ya watu ambao ana washikaji kwenye kiwanda cha Bongo Flava, si ndio? Wewe unasikiliza miziki mingi sana. Kwa sasa hivi wewe msanii wako bora ni yupi? Au ambaye una mara nyingi unazisikiliza nyimbo zake? Nao sasa hivi Mario anafanya vizuri, Mbosso anafanya vizuri, Alikiba anafanya vizuri, Diamond Platnumz anafanya vizuri, lakini pia Zuchu, Nandy, Jux, Jay Melody. Duma sasa hivi anamsikiliza sana nani?
Sawa. Mi nipo tofauti na watu wengine wote duniani, mambo tofauti sana. Mi bwana na shida moja, nikitamani kusikiliza nyimbo ya mtu fulani, mi sisikilizi mziki nyumbani, na tabia hiyo, kuna gari. Kwa kama kwenye gari mizunguko yangu, kama kuna nyimbo nimeipenda, nitaisikiliza mwezi mzima au wiki mbili.
Du? Du?
Hiyo ndio shida yangu kubwa. Yaani mpaka unapanda gari, siku moja nakumbuka tulitoka, ilikuwa na range ile.
Ah.
Tulitoka Morogoro, alikuwa mshikaji wangu John Rista, my director alikuwa anaoa. Tulitoka Morogoro na nyimbo moja mpaka Dar es Salaam, mpaka ndo wapalifti walikasirika. Sasa mimi si ndo mwenye gari, unakasirika nini?
Sasa utaniambia nini?
Unaniambia nini? Kwa hiyo nilitoka Morogoro mpaka Dar. Nakumbuka ile nini? Mayday ya Fally Ipupa.
Ya Fally Ipupa.
Mpaka kuna mshikaji mmoja sasa, mwanangu sasa hivi kuna kuanzia inabidi nikute Chilamwino. Ilikuwa hivyo. So hivyo ndo addicted yangu. Lakini pia kuna muziki bwana, mimi sina msanii ambaye nampenda. Lakini mimi napenda nyimbo. Na nyimbo sizipendi zinapotoka. Mimi nitapojisikia Kuisikiliza naisikiliza, lakini sina msanii huyu lazima nisikize huyu katoa ngoma fulani papalike.
Mm.
Insha imeanza nipo tofauti na wengine.
Mm.
Ngoma inaweza katoka leo watu wakapambalika nami sisikiliza, nisikiza baadaye kaja kusikiliza, na nisipoipenda pia nitaachana nao.
Mm.
Lakini pia siku nikifeel sasa hivi naisikiliza sana, naingia kwenye chat yangu, kama ni wiki mbili ni mwezi nitasikiliza, hapo roho yangu imeridhika.
Okay.
Kwa hiyo sina sema huyu lazima nimsikize huyu, lazima nimsikize katoa ngoma mpya, tutoto tunapambania.
Mm. Mm.
Mimi sio miongoni mwa watu hao.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wiki mbili zilizopita tulikuwa tunasikiza ngoma ya nani sana sana?
Nakumbuka wiki mbili kwa na shoot Kwa nini?
Mm.
Kana Fally Ipupa nyumba yake fulani hivi. Inahitaji clean up sio nini? Shaisahau na sijaikariri vizuri, lakini nikizunguka kote ikawa sielewi.
Mm.
Mayday.
Baba we mkongwe we baba.
So mkoma hiyo napenda, ni kitu ambacho napenda kutoka moyoni mwangu ni haikuumizi masikio, haikupanikishi, haikupigii, haikufokei.
Ah, mm. Mm.
Umetulia tu na stress zako, unaendesha na mambo yako unaendesha. Nasikiliza.
Kwa naamini siku ukibahatika kupata ngoma iliyotulia haipigi kelele za kibongo flavor italia kwenye gari lako.
Nakumbuka kuna ngoma moja ya kibongo siku gani? Ililia sana mpaka tukashangaa.
Mara nyingi Duma before hajampata hadi kumpata, nini anaangaliaga kwa mwanamke?
Cha kwanza yeye jitambue ni nani.
Mm.
Akianza kujitambua, wewe kumtambulisha ni rahisi zaidi ya uwezo wako.
Mm. Mm.
Ukiona mwanamke anakuomba pesa ipo nje ya uwezo wako, anataka ufanye zaidi ya uwezo wako na bado labda mambo hajakaa vizuri, huyo hakutakii mema. Lakini mwanamke anayekupenda pesa atakuomba, atakuomba ile ambayo ipo ndani ya uwezo wako.
Ya uwezo wako.
Yes. Mpaka anaamua kuwa na wewe, manake ashajua uwezo wako wa kipesa, ashajua uchumi wako.
Mm.
Kama akiona kuwezi, basi atafute wale ambao wana kipato kikubwa. Lakini kuwatunza wanawake ni jukumu letu.
Mm.
Kuwapa pesa wanawake ni jukumu letu. Sio lazima tuombwe, tuwape pesa.
Mm.
Lakini tuwape kile ambacho kipo ndani ya uwezo wetu, kisifirishe kodi za nyumba, kama mafuta yawe na gari, tupendeze wote, tuvae wote.
Mm.
Sio wewe umepauka, unakula chips kavu. Alafu yeye ndo ale machipsi manene, nguo apendeze yeye peke yake.
Mm.
Lazima mbarasi. Kwa sababu hivi anapendeza peke yake, wewe siku mnatoka, utatoka vipi umepauka yeye hajapendeza?
Mm.
Si ndio mwisho wa siku atakwambia, yule kaka yangu au sigari wetu au shamba boy wetu. Kumbe wewe ndio unafanya apendeze pale. So jitahidi kubalance, yeye apendeze na wewe upendeze.
Sure. Mm.
Ale vizuri, ule vizuri. Kwa sababu tayari mnaenda kutengeneza familia, mnaenda kuwa pamoja. Kwa nini mmoja anyanyasike, mmoja awe na peace?
Mm.
Wote lazima tuwe na peace.
Mm.
Na anayekupenda hata kama ukimnunulia chips kuku ama chips kavu, hatakula peke yake. Atakulisha au mtakula wote. Lakini mademu makauzo, kula chips kavu hapo, yeye anakula chips kuku, wote anamaliza. Na hakupi hata mfupa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo havina formula.
Duma kwenye stori zake hapa tumepiga, sijaona bwana rafiki yangu nani, uamini sana kwenye marafiki.
Mimi bahati mbaya sio nzuri kwangu, nasema bahati mbaya siku zote.
Mm. Mm.
Mamangu amenizaa peke yangu.
Mm.
Kwa hiyo nimelelewa mazingira kwa peke yangu. Yamenifanya niwe na marafiki wa sababu. Namaanisha nini?
Mm.
Yaani ukiwa rafiki yangu una sababu ya kuwa rafiki yangu, kuna kitu tunafanya. Lakini sisi tu uko wapi? Tukalebata, uko wapi? Tukafukuzie mademu, uko wapi? Sina rafiki huyo. Na nawapoteza marafiki wengi sana wale waambia uko wapi? Kuna pombe, tuende kwenye pombe. So yani hao marafiki mimi sina. Na ukitaka kulitoa kwangu tunaenda kutembea kwenye nini? Kuna issue gani? Kwa sababu mimi muda wangu wa kulala ni bora zaidi kuliko kuzurura tu mtaani pasipokuwa sababu ya msingi.
Okay. Mm.
Naelewa vizuri. Na ni bora tena sasa kwa sababu sijaenda gym muda mrefu, mara tumetoanza kutoka kitambi. Lakini ratiba yangu ipo schedule kabisa, yani kwa marafiki mimi kwa kweli sio mtu wa marafiki sana.
Mm.
Yani nao marafiki lakini sio urafiki tutoke kila siku, lazima nikutane nawe kila siku, lazima tukae tuongee, lazima Kwa sababu mimi tayari nipo na schedule ambayo inanibana. Mimi hata kulala kwangu kupumzika tayari ni schedule.
Mm.
Lakini si nitoe tuzule zule 7 usiku simu inaitwa kwapi? Oya ibuka, kuna kiwanja kipya kifunguliwa Tabata au Mbezi Beach, oya kuna pisi za kutosha.
Mm.
It's not me.
So
Sio mimi huyo. Yaani huyo utakuwa umemkosa kwa sababu kabla kupiga simu ukiona watu wengi kuuliza kuhusu huduma atakwambia huyo sio mikato yake.
kitu gani ambacho kwenye ustaa unaona kabisa hichi kiliingiza chaka hichi, yaani hichi kiliniingiza chaka, nisingekuwa star hii aibu isingenikuta.
So aibu, nilipataga kesi Kilikuwa ni kitu kidogo tu.
Mm.
Ilivyotajwa ni Daud Michael, ilikuwa kwenye radio call, nakumbuka nilikuwepo pale kwa Salenda hiyo. Issue si issue gari, kwa kawaida tu, sina gari sina nini. Tena nakumbuka kipindi na Lava 4 ile nyekundu, kwa nakumbuka sio Range.
Nakumbuka.
Ikapigwa simu radio call pale kwa mkuu wa kituo. Tupo na Daud Michael. Ni actor Duma. Duma, Duma zikaza Duma. Kulu katembea Duma, Duma. Ana nini we? Hao wasanii lazima wanyoshe kama yani ilikuwa kubwa.
Mm.
Nikasema sasa bwana sasa kwenda jela sababu hapa singekuwa mtu, ningekuwa mtu wa kawaida sini, so ingeisha kabisa yani wala singekuwa public, umeelewa?
Yeah, sure. Sure.
Ifika asubuhi hey, huyo Duma amekwaje? Yani tayari tu Daud Michael.
Mm.
Kwa hiyo radio call Duma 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 mpaka kesi ikaonekana jamaa ana hatia, akapelekwa mahakamani na ikaisha.
Mm.
So nikawa nasema da, hii kama ndo mtu wa kawaida wala isingekuwa kubwa namna hii, na kama ningekuwa na kosa nadhani ningeenda jela, kwa sababu alikuwa anasema huyo msanii huyo ndo awe fundisho kwa wengine, awe mtu wa mfano.
Ingekuwa mtu wa kawaida hivi. Mm. Du.
Unaona, kwa hiyo sasa hapa nisingekuwa msanii mwanangu, singekuwa noma tu fresh tu.
Mm.
Lakini nilivyokuwa msanii imekuwa kubwa, kila polisi anakuja na yuko wapi msanii, yuko wapi? Saa 4 usiku na mtu, njoo huku. Nyinyi ndio wafanya tukio.
Ah, kumbe uliingia mpaka ndani.
Nimekuwa ndani nimekaa. Bwana nipitie misukosuko mzee wangu sanaa hii. Kwa hiyo wengine wapo pale masomo makubwa lakini hawaja take action hivyo.
Noma sana. Mm.
Kwa sababu ni msanii. Kwa hiyo nikasema da, sometimes sanaa ina uzuri wake na ubaya wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajua hiyo ni changamoto au ni ubaya wake.
Mm.
Lakini mazuri ni mengi ambayo nimeyapata kwenye uigizaji kiukweli, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Nimeenda nchi nyingi, nina marafiki wengi tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti.
Mm.
Nikisema sasa naenda Jerumani na marafiki, Marekani, Canada.
Mm.
Kwa hiyo yani imenifanya imenitengenezea watu wengi wazuri, kwa sababu wabaya ni ngumu kukutana na mimi kwa sababu sio mtu wa kuzurura.
Mm. Mm.
Sina biashara nyingine zaidi ya hizo.
Mm.
Yes.
Au unataka utu surprise kwenye mjengo wako?
Mjengo yani maana ni nyumba.
Eh.
Nyumba sio kitu cha kusema ni mafanikio, lakini nyumba ni kitu cha kawaida.
Okay.
Kibongo bongo ndo tunaona mafanikio.
Ah. Mm.
Nyumba, gari ni vitu ambavyo kila mtu anavyo.
Mm. Okay.
Sema gari ya kifahari ndio mafanikio.
Mm. Okay.
Umenunua nyumba ya kifahari ndio hayo jamaa kafanikiwa, lakini kwa sababu maisha yetu lazima tukae, lazima tuishi.
Ndio. Okay. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuwa na nyumba tu ya kawaida hiyo mimi sipendi kukaa kuzungumzia na nyumba sasa fulani nyumba.
Mm.
Vikienda kuangalia kutoa nyumba za kawaida. Kuna watu na nyumba. Kama leo kwa mshikaji wangu mmoja, sasa kumtaja jina lake hapo. Fanya biashara mwenzangu hapo kwenye maduka yetu hapo.
Mm. Mm.
Alivyokuwa anaanza kujenga aliniambia, akanionyesha alivyoanza. So nilivyosafiri nimerudi, na yeye amesafiri ameenda China juzi amerudi.
Mm.
Mkutano hapo saa hizi mchana huu anaonyesha nyumba yake kufikia na akanialika Jumapili tuende kwa nyumba kali sana.
Mm. Noma.
Yani mimi nampongeza, sasa jina lake mwanangu, lakini nyumba kali. Sema hii kweli nyumba sasa kuonyesha jamii jamani na nyumba. Lakini ikiwa nyumba kama hii ya kawaida sasa kuonyesha jamii kuwa jamani na nyumba nakaa hapa nimejenga.
Okay. Ah.
Hii ni sehemu ya kuishi tu kawaida.
Okay.
Yes.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania?
Mimi nataka kutoa ushauri kwa wasanii wote wakubwa na wadogo.
Mm. Mm.
La kwanza, tuna shida kubwa ya wasanii wa filamu wakubwa na wadogo kuchelewa location.
Mm. Okay.
Hichi ni kitu ambacho kitawafanya wengi wasifikie malengo, wengi wadharaulike, wengi wasipate kazi kubwa za kimataifa.
Mm.
Kazi za watu wanaojitambua. Kama ujali muda, mzee wangu umefeli. Watazidi kumwona Duma kila siku, oh, Duma mchawi, Duma analoga, kwani apata kazi fulani. I say, mi kwenye muda nipo on point.
Noma sana.
Umeelewa? Lakini kubwa ni hilo. Lakini la pili, wasanii wengi wa filamu wakubwa na wadogo kwa sasa hawasomi script, wanakuja kusomea set.
Mm. Mm.
Me as the producer, msanii, naona madhaifu, naona kabisa tunaenda kuharibu kizazi na wao wanaenda kuharibikiwa, hawatofikia malengo yao.
Mm.
Wasanii wanasomea script set. That's the big problem. Hatuwezi kutengeneza sinema nzuri, hatuwezi kutengeneza series nzuri kama wasanii hawasomi script from home.
Mm.
Kwa sababu wanatumia script wiki moja kabla, siku tatu kabla, mwezi mmoja kabla. Kwa nini wasisome? Wajue karakta zao, wajue waelewe script. Mwisho wa siku msanii akalili tu script. Nataka uelewe, uivae karakta yako, ujue ni nani ili ufanye vizuri. So maana tuna shida kubwa ya kufanya vizuri kwenye kazi zetu kwa sababu watu wengi wanakuja kuielewa script, hawaelewi script, wanakuja kuikalili script set.
Okay.
Huo ndio ushauri wangu, lakini kubwa zaidi niwaambie, ukitaka kuona kazi nzuri na kujifunza the way uigizaji wa Duma, nadhani kwenye Time of Love nimeigiza kipekee, kitofauti sana.
Mm. Mm. Mara nyingi support inaanzia nyumbani, so kama anavyosema Duma, tumsupport, twende pale Duma TV. Ukiandika Duma TV, ukiandika Time of Love, eh?
Yes.
Moja kati ya tamthilia kali sana ambazo anazalisha mwenyewe Duma. So Kupitia Batani, watu wa Batani, twenzetuni tukaone pale kwenye Duma TV, Time of Love. Support ndo kitu cha msingi. Mimi naitwa kaka mkubwa Jeba Kiongozi, niite Edi Dagi, Edi Sheriani, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Hii inaitwa Batani yo, lakini hii inaitwa Clown TV, ndo sehemu pekee ambayo nimepiga story na mwanangu Duma Daudi Michael, mtu mbaya kabisa. Muda ni kitu muhimu sana. Nawaambia ndugu zangu, muda Da Vinci, muda Njiro, muda sarut sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.